Waswahili, Waswahili, mengi yamejiri jioni ya leo kwenye vichwa vya habari mbalimbali na mitandaoni huko, ikiwa ni baada ya Manara kumjibu Mwijaku. Mwijaku alizungumza sana kuhusu Manara na Manara alikuwa kakaa kimya. Waja wakanajiuliza kwamba Manara anakaa kimya kwa sababu gani? Wengine wakisema kwamba Manara anakaa kimya kwa sababu labda pengine anahofia kwa kile alichokifanya kina ukweli ndani mwe, kwa hiyo ameshindwa kumjibu Mwijaku kwa sababu Mwijaku anakandamizia pale ambapo yeye ndipo alipoongea, anakandamizia pale ambapo kuna uhalisia wa yale aliyozungumza katika zile recordings zake ambazo zimevujishwa na Mange Kimambi. Sasa leo Manara amemjibu Mwijaku, lakini kinachotia ukakasi ni kwamba maneno aliyoyazungumza Manara kwa umri wake na jinsi ambavyo watu wanamheshimu ni sahihi? Hata kama anamjibu mtu, je, ni sahihi? Tumsikilize kidogo alafu tarudi hapa kutanabai mimi na ninyi.
Mbona mimi sijawahi kukaa kulizungumzia tako lake? Yaani nitafutieni mwanamume mmoja tu mwenye shepu kama ile Posh mwenyewe yule hamwezi.
Do, maneno mazito kweli kweli ambayo ameyatupa kwa Mwijaku. Mwijaku alikuwa akizungumza sana na kujinadi kwamba mzungu hivi, mzungu vile, mzungu hivi. Maneno yale yamemfikia mwenyewe baada ya ukimya mrefu na kuvumilia. Leo ameamua kusema, siku ya kusema na amesema kweli kweli, kamuongelea maneno mazito. Hayo ni madogo nilokuonjesheni hapo, lakini kikubwa ambacho tunakitazamia sisi hapa muda huu ni kwamba kwa umri aliyokuwa nao Haji Manara, kujibu maneno kama hayo ni sahihi? Tunafahamu yale yote ambayo Mwijaku alikuwa akiyazungumza. Maanake kila nafikiri habari zake nyingi Mwijaku kila akizungumza anamwatake Manara, kila akizungumza anamgusa Manara. Manara alikuwa kakaa kimya, na watu walijua ni busara pengine za utu uzima kwamba kwa kukaa kwake kimya kuna maanisha kwamba yatakwisha. Lakini pia vile vile Uswahili ama yale maneno ya wahenga kwamba mtu mzima akikosea basi uchutama, na ndivyo ambavyo watu wengi walizania kwa Manara kwamba alitambua kwamba amekosea, yatazungumzwa mengi, lakini angetakiwa kutulia kama alivyotulia bila kusema lolote, na watu wakamtazama kama mtu mwenye busara. Pengine labda watu wakafikiri kwamba amejifunza kwa yale ambayo aliyoyazungumza, kwamba alikosea, na pengine ule msamaha wake aliouomba watu wataanza kufikiria zaidi. Lakini kwa hili ambalo alilolizungumza hapa, kwa namna ambavyo alivyomshambulia Mwijaku na kumfananisha na mwanamke, tena kumfananisha na mwanamke mwenye shepu kweli kweli, Posh Queen. Watu wote tunamfahamu Posh Queen, mzigo aliokuwa nao, shekhe, mzigo mzito kweli kweli, lakini amesema kwamba Mwijaku amempita Posh Queen kwa mzigo. Sasa jaribu kuangalia au kuyatathmini au kuyatafakari haya maneno ambayo yanazungumzwa na Manara, alafu jaribu kulinganisha na umri wa Manara, the way anavyoongea na umri wake, yani miaka 50 plus. Alafu leo hii anazungumza maneno kama yale niliyokudokezeni na mengine mengi ambayo pengine mmeyasikia. Sasa mimi kama Mswahilina nataka niwaachie hili jambo waja. Waswahili wenzangu, naomba hili jambo mlijaji. Ni sahihi Manara kuzungumza maneno ya sijui nisemeje jamani, maneno ambayo ya kudhalilisha hivyo? Pengine anaona kama anamdhalilisha Mwijaku, lakini kwa upande mwingine, kwa watu wenye akili zao, watu wazima wenzake, wataona anajidhalilisha wewe mwenyewe. Mie nimeishia hapo Mswahilina katika hili. Kumwambia mwanaume mwenzio una shepu, una tako, alafu si kijana wa miaka 2000, wewe ni mzee, mtu mzima. Jamani, palipo na ukweli tunasema ukweli, palipo na mushkil tutaweka mushkil vile vile, tutazungumza ukweli. Kwa katika hili jamani, mimi nimekufikishieni waja wenzangu na Waswahili wenzangu, tulijaji hili jambo kwa pamoja. Hebu drop comment yako hapo chini, ni sahihi Manara kusema haya maneno ya machafu kama hayo? Pengine labda tunafikiria nyuma kwamba Mwijaku naye alizungumza maneno mabaya, lakini kwa umri wa Manara, yani tunarudi hapa hapa, kuni umri wa Manara, ni sahihi kujibizana kama hivi na vijana?
Ama pengine kuongea maneno magumu kama haya, pengine tulitegemea busara zaidi kuliko haya ambayo aliyoyajibu. Jamani, tunaendelea na habari nyingi zaidi. So ili uendelee kuwa wa kwanza, usikosee wala usisahau kusubscribe na kulike, pia kucomment hapo chini. Kuna habari nyingi jamani nakuja kuwapa soon, endeleeni kukaa hapo hapo.